La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 34, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6 na ile ya 8 hadi ya 20. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliinua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Katika somo la Injili katika siku ya leo, tunaalikwa kujitoa bila kujibakiza katika kazi za Bwana. Matoleo huonyesha unyenyekevu tulionao kwa Muumba wetu. Na katika tendo hilo la ukarimu, majivuno na kujibakiza havina nafasi. Kwa macho ya kibinadamu tutashangaa kusikia ni kwa jinsi gani Kristo anamsifu mjane yule aliyetoa senti 2, ilhali kuna matajiri waliomwaga mapesa mengi katika sanduku la hazina. Je, senti 2 sio ndogo ukilinganisha na kiasi kile kikubwa cha pesa ambacho matajiri na watu mashuhuri walitia kwenye sanduku la hazina? Kwa kuwa majitoleo hayo yalifanyika katika maeneo ya halaiki, basi matajiri walitoa pesa yao kwa kujionyesha na kwa fahari kubwa ili wasifiwe na kuheshimiwa na watu. Kwani mpaka Yesu anaweza kuwaona wakitia sadaka zao, inaonyesha ni kwa jinsi gani majitoleo hayo yalivyokuwa yakifanyika katika umma. Pia matajiri hao walitoa kile kilichozidi katika utajiri wao. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kuwa walitoa kile wasichokihitaji katika fedha walizokuwa nazo. Na hii inawanyima uhalali wa sadaka zao kuwa kubwa na thamani kuzidi zile senti 2 alizotoa mjane yule. Kwa matazamio ya kibinadamu tunaweza kutambua kuwa mjane yule alikuwa na kiasi cha fedha ambacho anakihitaji katika matumizi yake, na katika umaskini wake, japo ni kidogo, huenda kingemsaidia kupunguza ukali wa maisha. Lakini anaamua kumtolea Bwana katika sanduku la majitoleo bila kunungunika wala kulalamika. Anamtolea Mungu yote aliyokuwa nayo. Tendo hili ndilo linaloipa sadaka ya mjane yule thamani kubwa kuzidi ile ya matajiri. Ndugu zangu, tujiulize kwa makini, ni mara ngapi tumeiga mfano wa matajiri wale? Ni mara ngapi tumeweza kushinda matamanio yetu ya kibinadamu na kuweza kumtolea Mungu yote tuliyonayo? Ni jambo la kawaida kwa baadhi ya Wakristo kutoa chenji kama sadaka, wengine wakihofia kuendelea kukaa nazo, kwani ni sarafu na kuna uwezekano italeta hatari ya kupotea. Hivyo sadaka anaitoa ili isije ikapotea. Sadaka ni majitoleo yanayotoka ndani kabisa mwa moyo wa mtu, na kama ilivyo kafara ya Abeli ambayo ilimpendeza Mungu, ndivyo sadaka zetu zinavyotakiwa kumpendeza Mungu. Pia ndugu zangu, tujiulize, ni mara ngapi tumejionyesha au kujigamba pale tunapofanya majitoleo yetu? Kadiri ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, matoleo yamegeuzwa kuwa jambo la kujionyesha na kujikweza mbele ya watu. Pale tu Mkristo anapofanya matendo ya huruma, Haraka haraka hurusha katika mitandao ya kijamii ili dunia yote itambue kuwa ana moyo wa majitoleo. Na wengine hutangaza nyumba kwa nyumba jinsi gani wamemsaidia jirani yao au ndugu zao, wakisahau kuwa ni jukumu la msingi kwa kila Mkristo mbatizwa kuwa na moyo wa huruma kwa watu mbalimbali wenye uhitaji. Katika siku ya leo basi tumuombe Kristo aweze kutujalia kuweza kufanya majitoleo bila kujibakiza kama aliyofanya mjane yule. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.